Naam, serikali ya Tanzania imetupilia mbali ombi lake la kutaka ruhusa ya kuuza pembe za ndovu na bidhaa zake kwenye mkutano ujao wa CITES utakaoandaliwa mwezi Machi mjini Bangkok, Thailand. Ombi la Tanzania lilikuwa limeleta hali ya mshike mshike kati ya serikali za Kenya na Rwanda ambazo zinapinga kuuzwa kwa pembe za ndovu pamoja na bidhaa zake, na huenda ingalihujumu uhusiano wa mataifa hayo jirani na Tanzania kwenye harakati za kuhifadhi ndovu.
Serikali ya Tanzania imekuwa ikitaka kuuza kilo 90,000 za pembe za ndovu kwenye hifadhi yake ili itumie hela hizo kuendeleza shughuli za uhifadhi. Lakini serikali za Kenya na Rwanda zinapinga biashara ya pembe za ndovu. Mataifa haya mawili ambayo ni jirani na Tanzania yanasema ombi la Tanzania huenda likachochea uwindaji haramu wa ndovu. Mbuga za wanyamapori za Amboseli na Masai Mara ambazo pia ni makazi ya ndovu zimezagaa katika mpaka wa Kenya na Tanzania. Mataifa mengine ya Afrika yanayosukuma kupigwa marufuku biashara ya pembe za ndovu pamoja na bidhaa zake ni Kongo, Ghana, Liberia, Mali na Sierra Leone. Hivyo basi, hatua ya serikali ya Tanzania kuandikia makao makuu ya CITES ikiondoa ombi la kutaka fursa ya kuuza pembe za ndovu ni afueni kubwa kwa ndovu wa mataifa ya Afrika Mashariki, mbali na kuondoa ubishi mkali uliotarajiwa kuzuka kati ya mataifa jirani kwenye kongamano la mataifa nchini Thailand mwezi Machi. Uwindaji haramu wa ndovu umekithiri mno katika serikali ya demokrasia ya Kongo, Cameroon, Chad na serikali ya Afrika ya Kati. Kilo moja ya pembe ya ndovu inauzwa kwa shilingi 40,000, jambo ambalo limewafanya baadhi kutumia mbinu zozote zile kuvukisha bidhaa hiyo ili kuuza kwa masoko katika mataifa ya China na Thailand. Mwaka 2008, mataifa ya Zimbabwe, Afrika Kusini, Botswana na Namibia yaliruhusiwa kuuza pembe za ndovu na bidhaa zake. Aidha, Kenya imeshikilia kampeni yake ya kuzima biashara hiyo, na hata wakati mmoja rais mstaafu Daniel Moi alichoma shehena ya pembe hizo zilizokuwa zimenaswa kutoka kwa wawindaji haramu. Patrick Amimo, KTN Leo.